Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo asifiwe. Asifiwe sana hapa chini duniani na pia huko juu mbinguni. Mbinguni ni kwake, duniani ni kwake. Bila yeye havipo. Siku ya leo tunaangalia somo letu ambalo lilikuwa la Jumapili tarehe 27 Julai. Siku ya hatukuweza kurekodi, nilikuwa safarini na safarini nikakutana na mambo ambayo hata siku hiyo sikuweza kuwa kanisani. Nilikuwa chini ya ulinzi wa polisi, lakini si makosa nimefanya, ni makosa fulani yameonekana mahali, lakini nilifunguliwa baada ya kulala huko siku 4. Siku ya leo tutaangalia ujumbe huo, na huo ndio ujumbe ambao unatamatisha masomo yetu katika kitabu cha Matendo. Hicho ndicho tumekuwa tukiangalia, na sasa hili ndilo somo la mwisho, na somo la mwisho linaitwa Rumi. Tumefuatana na Mtume Paulo tangu alipookoka, walipokutana na Bwana Mungu, na alivyomtambua mara moja na kukubali, kwa sababu alimwambia unataka nifanye nini? Na akaambiwa yale atafanya, na akakuwa mwaminifu katika hayo. Leo tunatamatisha kitabu cha Matendo, Paulo akiwa mahali panaitwa Rumi. Kwa hivyo kichwa cha somo leo ni Rumi, ama labda utasema Rumi ni hatima yake. Na si hatima yake tu yeye mwenyewe kuamua, hapana, ni hatima yake katika Mungu. Kwa hivyo lazima tuunganishe hatima zetu na Mungu. Mungu awe ndiye ameongoza, ndiye amekusudia hatima yetu. Sababu kila mtu Mungu huwa na hatima yake. Hata tukiangalia kama Nabii Yeremia akiwa bado kijana mdogo, wanasema miaka 16, Mungu akamuita. Na yeye akaogopa akasema hapana. Na Mungu akamwambia hata kama hujaumbika ndani ya tumbo la mama yako nilikujua. Na ulipokuwa umeumbika, unaumbika katika tumbo la mama yako nilikuwa nimekuita. Kila moja, hakuna mtu ambaye Mungu hana kusudi naye. Lakini sisi wanadamu wakati mwingine tunaachana na Mungu, tunakataa hatima yetu katika Mungu. Na mwishowe tusipogeuka inakuwa ni uharibifu, inakuwa ni maangamizo. Sasa Paulo yeye alimtambua Mungu, kwa hivyo akashikilia. Kwa hivyo leo tunamuo somo lililopita tulisoma vile merikebu yao waliokoka, lakini merikebu ilipigwa ikakwisha kabisa na mawimbi. Na hata shehena ya mizigo yote, shehena, mizigo, ngano na kila kitu cha dhamani walikuwa wamebeba kusafirisha kikapotea baharini. Lakini wote 276 wakaokoka. Wakaokoka sawasawa na vile Mungu alikuwa amemwahidi Mtume Paulo ya kwamba atafika Rumi. Na hiyo ni himizo kwetu. Yale tunapitia hayalinganishwi na uzuri wa sisi kufikia hatima yetu katika Mungu. Kwa sababu tukifikia hatima yetu katika Mungu, Mungu ametuahidi katika Ufunuo ya kwamba atakuwa tutaishi na yeye, kwa sababu atafanya makao yake pamoja na wanadamu. Tutaishi naye na hakuna mahali pa baraka kama hapo. Basi hebu tukazane, mawimbi yakitutosa, mambo yakija, watu wakitudhihaki, wakituonea, haijalishi. Paulo alistahimili hayo akijua ya kwamba hatima yake iko katika Mungu. Sasa tuliwaacha wameogelea, wameenda nchi kavu, wote wameokoka na Paulo yuko pamoja nao. Basi tunaambiwa sasa hicho kisiwa ambacho wamefika ni kisiwa kinaitwa Malta, na hata siku ya leo hicho kisiwa bado kiko.
Kwa hivyo ukifanikiwa na ungetaka kufika huko, ni ndege tu utachukua. Siku ya leo hutaenda na meli kama Mtume Paulo, utachukua ndege, na hata ukienda utauliza mahali walipokuwa na utaonyeshwa, kwa sababu ni mahali halisi. Basi wakafika huko, na tunaambiwa mstari wa kwanza mpaka 6 tunasoma kitu kinaitwa 1 mpaka 10, tunaona kuonekana ama Mungu kuonekana, Mungu kujidhihirisha katika maisha yao, katika maisha ya Paulo. Mungu akajidhihirisha ya kwamba amekuwa na yeye. Kwa sababu tunaambiwa sasa wao watu wakiwa huko bara, nafikiri wanaona meli kule ikija, alafu mara meli inakwama, inapigwa inapigwa, lakini wanaona watu wakiogelea wakija pwani. Na walipofika sasa pwani, wakawakaribisha. Tunaambiwa walikuwa watu wakarimu sana, wakawaonea huruma, wakawakaribisha. Wametoka baharini, wameogelea na ni asubuhi, kwa hivyo maji ni baridi, si ile kuogelea watu huogelea wakati jua limewaka, bahari inakuwa ni mahali pa kuburudika. Sasa ni baridi. Wakawashia moto na wakawakaribisha sana wakiwa na furaha, wakawapokea vizuri. Yaani ni watu wakarimu. Na hiyo kwetu ni himizo, hebu tuwe watu wakarimu. Tusiangalie tu mahali tunapata faida. Ukifanya kitu, kufanyia mtu kitu, utamfanyia ndio na wewe upate faida. Hawa ni watu hawana chochote, wamenusurika tu, labda hata mavazi hawana, kwa sababu wakati unaogelea uanzi kwenda kutafuta nguo zako, ni maisha yako unaokoa. Wakawakaribisha vizuri na hata wakawawashia moto. Sasa kuhusu hii sumu, tunaambiwa sasa Paulo akaenda akachukua kuni akileta kwenye moto, na tunaambiwa kati ya hiyo kuni aliyepoenda kuweka kwenye moto, ile joto kulikuwa na nyoka, na nyoka akamshika, hapa tunamwambia hapa, akamng'ata mkononi, yaani akamuuma, akamshika mkononi, akakuwa amening'inia. He, wale watu wa huko wakasema, haya, huyu mtu kwa kweli, walijua ni wahalifu, ni wafungwa, wameenda mahakama. Si hata wafungwa huwa na mavazi, nafikiri kuna mavazi fulani, lakini wakasema haya, huyu lazima awe ni muuaji, ndio sababu anapelekwa Rumi akafanyishiwe kesi akanyongewe huko, kwa sababu huyu umeona ameepuka bahari. Tumeangalia tukaona meli kebu imepigwa, imevunjika, ikavunjika kabisa, lakini ameokoka. Lakini kwa sababu ni mwenye dhambi, ni muuaji, umeona ameshikwa. Nasikia kuna jina wanaita karma, ati utakutana na karma yako. Sisi hatuamini mambo ya karma, sisi tunaamini ufanye mema utakuwa sawa, ukifanya mabaya utalipwa hayo mabaya siku ya hukumu. Sio lazima iwe hapa duniani. Hapa duniani hata tutakuzindikisha kama shujaa wa imani, hata tutakusema vile umefanya mambo. Lakini Mwokozi wetu akasema wengine ni watu walikuwa na sifa duniani, wanakemea pepo, wanaponya, wanahubiri, lakini kufika mbinguni hawana jina lao aliko katika kitabu cha uzima. Na hiyo ndiyo Paulo alisema, nitakazana mpaka nifike mahali panafikwa, nifikie mede yangu. Sasa wakasema huyu sasa amepatikana, hiyo nyoka umeona imetumwa imuue. Lakini tunaambiwa Paulo alipoumwa na nyoka aliweka tu mkono wake juu ya moto, ikachomwa, ikamwacha, ikaingia ndani ya moto ikachomeka. Wakasema ameumwa tu, achana naye, tayari amepata hukumu yake, atakufa. Wakaona Paulo haya anaendelea tu kuota moto vizuri. Watasema mara moja tu atafura mwili, ataanguka, amekufa. Wakaona abadiliki, yeye anaota tu moto. Wakasema huyu ni Mungu.
Kwa hivyo watu wanapima mambo wakati mwingine na mazingira. Tunapaswa kupima mambo na ukweli wa neno la Mungu. Kuona mtu yuko amepatikana na mikosi, tuseme ni Mungu, tuseme ni mkosaji, tuseme ni mwenye dhambi, hiyo ni dhambi zake zinamkula. Hapana. Wakati mwingine mtu ana hatia anakutana na mambo kama vile Paulo, yeye tu ni kuni alikuwa anachukua, na nafikiri kama angeona nyoka iko hangechukua hiyo nyoka, hapana. Lakini hakujua nyoka iko kwa kuni. Na tunaambiwa kwamba Paulo yeye akaendelea na wakasasa wanamuita Mungu. Hivyo ndivyo wanadamu wako. Leo wataimba sifa zako, kesho watu hao hao waliimba sifa zako wataanza kukukashifu. Yeye hata alikuwa mwizi. Hasa wanasiasa ndio naona wamependelea hivyo. Utakuta leo wakati wanafanya kampeni, fulani huyo ni mwizi, huyo hata si aliiba sijui nini aliiba. Kesho unakuta akimuita ndugu yangu huyo ni mlevi. Lakini kesho ndugu yangu mdogo, ndugu yangu, kaka yangu mkubwa, wanashikana. Na wewe raia ulipigana kwa sababu ya huyo mtu, mpige mwizi. Kesho huyo mwizi na huyo wewe unashika mkono, wako pamoja. Wanadamu wako hivyo, ni kigeugeu, wanageuka kulingana na mazingira, lakini Mungu yeye hayuko hivyo. Kwa hivyo wakaona vimbi yuko sawa, wakaona la. Hiyo ndio nasema kujidhihirisha, kuonekana Mungu anajionyesha yuko pamoja na Paulo, na atajionyesha yuko pamoja na sisi kama tutamzingatia na tutakaa bila kuoga, bila wasiwasi, bila kuwa na mashaka na mkono wake. Wakati utafika na atathibitisha kweli tuko naye na yeye yuko pamoja nasi. Kulikuwa na shamba moja kubwa. Hatuambiwi ilikuwa shamba ya nini, nafikiri labda ilikuwa ya matunda, sijui mimea gani, sijui, hatuambiwi, lakini ilikuwa shamba kubwa, na ilikuwa yule bwana alikuwa kiongozi wa hicho, alikuwa amepewa kuongoza hicho kisiwa. Tukumbuke wakati huu ni wakati wa ukoloni wa Rumi. Kwa hivyo Warumi ndio walikuwa wanatawala dunia hiyo. Kama vile wakati mmoja Uingereza ilikuwa na koloni dunia mzima. Na katika hizo koloni tuseme kama Kenya kulikuwa mtu anaitwa governor. Sasa labda huyo angeitwa alikuwa governor wa huo, amewachiwa nia na angalia mambo, anakusanya ushuru, anatawala watu kwa niaba ya Rumi. Na tunaambiwa huyo bwana aliitwa Publio. Na huyo Publio aliwapokea. Ni ajabu, Paulo ni mfungwa lakini yeye hajali. Yaani ni mtu alikuwa na roho safi sana. Akawapokea ati kwa furaha. Ati Paulo na wenzake wote wakaalikwa kwake. Nafikiri huyu ni mfungwa lakini anaalikwa. Na akaalikwa kwake, na wanaambiwa kwamba aliwatumbuiza kwa siku 3. Yaani ni kula na kunywa, kuongea, kucheka, kufurahia. Na ni ajabu, wakati umeumwa na njaa, hata mtu akuambie nini, hata kama kuna mambo mazuri mnaongea, wewe utasikia. Tumbo itakwenda guruma, hata we mtu anakuuliza we namna gani, ni njaa. Lakini ukipata shibe, ukishiba, hiyo njaa unasahau. Hata ukiambiwa na mtu, hebu jihisi njaa, na huna njaa, huwezi. Wakawa na wakati mzuri sana, wakala vizuri, yani walipokelewa vizuri sana kwa heshima. Ni vile nani alisema mwandishi wa Zaburi ya kwamba nimeandaliwa meza machoni pa watesi wangu, maadui wangu. Sasa kama wale watu wa Yerusalemu angekuja waone vile nani amepokelewa, sijui angefanya nini wale makuhani wakuu na waandishi wale Wale walimshtaki. Alafu wakiwa hapo wakapewa habari ya kwamba babaye huyu Publio ameshikwa, ni mgonjwa sana, yuko kitandani, hata hawezi kuja kujiunga nao kwa sababu anaambiwa alikuwa na homa kali na alikuwa anahara damu. Ni ugonjwa mbaya ambao usipotibiwa, ukiendelea kuhara damu, unapoteza damu, mwili hauna chakula, kufa ni muda mfupi tu. Kwa hivyo anaelekea kufa asipopata tiba, na inaonekana wameshindwa tiba. Kwa hivyo amelala kitandani. Tunaambiwa ya kwamba Paulo aliposikia alimwendea na akamwambia, akaomba na akamwekelea mkono na akamponya. Wenyeji wakashangaa, namna gani huyu mtu nyoka inamuuma, sumu hakuna kitu. Sasa anakuta mtu mgonjwa anamuinua. He, wakaona hapana, hii ni ajabu. Wakaenda wakamletea wagonjwa wote wa kisiwa, wale wangeweza kuwafikia, wakamleta kwa Paulo, na tunaambiwa ya kwamba wote wakaponywa, hakuna mmoja alirudi na ugonjwa wake. Na tunaambiwa kwamba waliwaheshimu sana, na hata walipofika wakati wa kwenda wakapewa vyote walivyohitaji. Tukumbuke meli imebomoka, kwa hivyo wamepoteza vitu vyao vyote. Meli imebomoka, vitu vyao vyote wamepoteza, hawana nguo, hawana chochote kile cha thamani. Mtu angekuwa viatu, vitu kama hivyo. Walikuwa wafungwa, sijui nini ingine walipewa, lakini wote wakapewa vizuri na hao watu. Na funzo ni lini? Ni nini? Funzo liko katika Marko 16:18. Funzo ya hayo wamepitia. Inasema hivi: watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Hebu basi, katika mambo yote tunakutana na, hata tukutana na magonjwa ama tukiri hilo jina, na tusiogope kuwekelea mikono. Tukiwekelea mikono tumeona kuna matokeo. Tunawekelea watu mikono na wanatoa ushuhuda ya kwamba nimesikia ushuhuda nyingi. Nilipowekelewa mikono, nilipoombewa kanisani, nilikuwa na hali hii ikakwisha. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyokuwa. Jambo la pili sasa tunasema hadi tatu. Wakakaa huko sasa wanangojea meli ingine miezi mitatu, na tunaambiwa 11 mpaka 16 tunaona jina hatima. Yaani hatima ni kumalizia. Hatima ni mahali ulikusudiwa kufika. Hiyo ndiyo hatima yako. Labda kama huyo nabii tumesema Yeremia, Mungu alimuona akiwa kijana, na hata mwisho wa nabii aliisha akija, habari zinasema aliuawa huko Misri, lakini aliuawa akiwa bado anashuhudia neno la Mungu. Kwa hivyo hatima ni muhimu sana, tushikilie hatima yetu na tuitafute kila wakati kuifikia. Ya kwamba baada ya miezi mitatu tunaambiwa wakaondoka, wakasafiri, wakafika bandari inaitwa Sirakusa, kisha Regio na baadaye Puteoli. Kutoka huko wakakutana na ndugu huko walipofika Puteoli. Walikuwa tayari wamesikia habari za Paulo. Kwa hivyo wateule wengi wakakuja wakakutana nao na wakakaa nao siku 7. Nafikiri ni ile siku wamefika wanangoja meli ingine kutoka hapo, ama labda inapokewa mizigo ama kitu kama hicho. Lakini siku 7 wakakuwa nao wakishiriki. Paulo naye akatiwa nguvu sana sasa kuona ya kwamba amepitia mambo mengi na anaona kazi ya Mungu ya kwamba hata mbali na yeye Mungu alikuwa bado anafanya kazi, kwa sababu ameenda nchi tofauti, ameenda mji tofauti, na nakuta Anajulikana na kuna wandugu. Sasa baada ya siku 7 wakaelekea Rumi. Na wanaposikia habari zao wanakuja sasa, anaelekea Rumi. Wanakuja kuwalaki hadi mahali paliitwa Api na mahoteli matatu. Na Paulo anapowaona anashukuru Bwana Mungu na kutiwa moyo sana. Sasa wamefika Rumi. Na sasa kufika Rumi anakuta watu wametoka mbali, walikuwa wamesikia habari. Kuna mtu nafikiri ndugu anani walikuwa wametuma habari, ndugu wa Yerusalemu, Paulo anakuja Rumi. Kwa hivyo alikuta akapokelewa na yeye akatiwa moyo na nguvu sana kuona ya kwamba kweli ni injili ya kweli, ni injili thabiti, ni injili ya kudumu. Kwa hivyo wakakuwa na wakati wa ushirika, na inatuambiwa kwamba sasa akida akachukua wale wafungwa na wakaenda na akawapeleka kila mfungwa kwa jela. Lakini tunaambiwa Paulo akatafutiwa mahali pake pa kuishi, sababu ya hakuwa mfungwa, hakuwa na amehukumiwa. Na sheria ya Rumi ilisema kama hujahukumiwa na mahakama, wewe unahesabiwa huna hatia. Kwa hivyo Paulo tunaambiwa aliruhusiwa kukaa peke yake pamoja na mwanajeshi anayemlinda. Analindwa na mwanajeshi, lakini yuko huru. Uhuru ambao ni wa ajabu, ya kwamba hata katika mateso yote Mungu yuko pamoja nasi na atatusaidia. Funzo tunalipata katika Hesabu 23:19 linasema hivi: Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiliza. Tujue hivyo katika mambo na changamoto zote ambazo tunapitia, ya kwamba Mungu si mwanadamu. Kama sasa mimi unaweza kukuja na nikuahidi, na nakuahidi ni sikudanganyi, nakuahidi wiki ijayo, ukija wiki ijayo siku ya Jumatano, hiyo pesa unahitaji milioni 2 nitakupa. Najua mahali iko, nitakupa. Lakini si nimekuambia Jumatano wiki ijayo, na hata dakika ingine moja sina uhakika, kwa sababu hata naweza nikakuambia hivyo na nikufe. Wewe utasema aliniahidi akakufa. Kama unasema ukweli, labda wale watakuwa na mali yangu watakupa. Lakini Mungu hayuko hivyo, ya kwamba Mungu akiahidi si mwanadamu ya kwamba atajuta aseme, ati nilikuambia, niliona. Si ndio watu kwa usema niliona. Sasa analeta vikwazo ambavyo havikuwako. Ye Mungu hajuti, na akisema anatenda, amekinena anafikiliza. Unasikia? Tunasikia hapo, akisema anatenda, na akinena anafikiliza. Akisema atafanya, anene, akupe ahadi, anipe ahadi, atafikiliza. Hatutafika mahali tukute hayuko, yeye daima yuko. Sasa jambo la tatu ni 17 mpaka 29, tunaona huduma. Na huduma, akaanza huduma. Ni mfungwa, lakini kama vile hata nyaraka moja aliandika, mimi niko katika minyororo lakini neno la Mungu halijafungwa. Yeye bado anaendelea na huduma. Tunaona ya kwamba baada ya siku 3 hakupoteza wakati, akawaita viongozi wote wa Wayahudi. Akasema, nimefika, nina habari zenu ningetaka kuwapa. Na wakatuambiwa, wakakuja watu na akawaita wanaume na ndugu zake. Akasema, ndugu wanaume na ndugu zangu, nyote mmekuja, najitambulisha na nyinyi. Anajitambulisha nao na anawaambia ya kwamba hakuna lolote ambalo wamefanya tofauti na desturi zao. Amekuwa Myahudi thabiti mpaka wakati huo. Na alikamatwa Yerusalemu Akafanyishwa kesi na akapeanwa kwa Warumi. Nao Warumi wakamsikiliza, wakaona hana hatia, lakini akakata rufaa kesi yake isikilizwe na Kaisari. Ndio sababu yuko hapo, hajakosea. Jambo la pili, jibu. Hao wakajibu wakamwambia, kusema kweli hao hakuna chochote wamepata, hawajapata taarifa yoyote kutoka Uyahudi kumhusu. Kwa hivyo wanamsikiliza na moyo safi, hawajui ni nini imemleta, kwa sababu hakuna mtu yoyote ambaye ameleta habari zake mbaya hizo zimemfanya aje kama mfungwa, lakini wanasema wanatamani kumsikia. Na ni ajabu na ni vizuri kila wakati tunaposikia mhubiri, tunaposikia neno la Mungu ikitangazwa, tuwe tuko tayari kusikia. Mtu hujamsikia, usikie kuna mhubiri fulani, tafuta kuwa na hiyo kiu ya kutaka kumsikia. Lakini kuna wengine baada ya kumsikia mara moja, hata ulipwe hutaenda kumsikia, kwa sababu umesikia na wewe uzungumza potovu. Paulo hakuwa hivyo, na hao wakampokea. Kwa hivyo wakasema watamsikia. Sasa 23 mpaka 24 akawapa ushuhuda wake, na si ushuhuda tofauti na ule alikutana vile, anasema vile alikutana na Bwana Mungu na vile Bwana Mungu alimtuma kwa Wayahudi na amewamtuma kwa mataifa. Wayahudi wamemkataa, lakini akakuwa na mazao, akakuwa na huduma ya ajabu na wa mataifa, akatoa ushuhuda wao. Katika 25 mpaka 29 tunaona ya kwamba aliwaambia habari za vile Roho Mtakatifu. Hapo alipowaambia, wengine waliamini vile amewaambia, wengine wakakataa. Na hiyo hiyo hakufa moyo, aliendelea kuwaambia na akawaambia kuhusu, akawapa onyo sasa. Si amewapa ushuhuda, na wengine wamekubali ushuhuda wake, wengine wamekataa. Akawapa onyo kutoka katika nabii Isaya ya kwamba watu wake watakuwa na macho lakini hawataona, watasikia hawataelewa, wataona lakini hawatatambua. Wana mioyo migumu, masikio hayasikii na macho yamefungwa, wasije wakaelewa na kusikia, hivyo wakageuka na kuokolewa. Hao ni Wayahudi, Paulo anawaambia. Na hilo ni neno hata siku ya leo tumeshuhudia. Utashuhudia mtu Yesu Kristo, mtu ambaye anakufahamu, ameona mabadiliko, lakini hata amini hivyo namwambia. Sasa ndio tunaambiwa ya kwamba ni muhimu na yote uwe tayari. Wengine watasikia, wengine watakataa. Lakini Paulo akawaonya, akawaambia, mkikataa kusikia hamtapona. Mungu anataka msikie, mtubu, mgeukie, mpone. Na huo tu ndio ujumbe wetu. Hatulazimishi mtu, hatulaumu mtu, hatukemei mtu, tunamwambia tu kubali na utapona. Katika funzo tunaona katika Luka 4:24 akasema, amin nawaambia ya kwamba hakuna nabii mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe. Yesu Kristo alipitia hayo, akafanya miujiza, akafanya maajabu, akafundisha njia ya ajabu, lakini hawakumkubali. Baadaye walimsulubisha. Kwa hivyo tuwe tayari kwa hayo. Sasa tukimalizia tunasema hitimisho basi ama mwisho wake ni hivi, 30 mpaka 31. Paulo ati alikaa miaka miwili hauko katika nyumba aliyopanga. Wote waliomtembelea, watu wengi walimtembelea, akiwapokea wote waliomtembelea, hakubagua. Yeyote anamtembelea anampokea. Anahubiri ufalme wa Bwana Mungu na kufundisha mambo yahusuyo Bwana Yesu Kristo kwa ujasiri wote. Hakuna mtu anayemzuia, hakuzuiwa, alikuwa huru. Ni ya kwamba tu ana askari anamlinda asitoroke, lakini Atatoroka aende wapi? Na alitaka kuja huko, ndio amefika katika hatima yake. Hitimizo ni ya kwamba aliendelea hivyo. Na safari yetu na Mtume Paulo na mashahidi wengine, akina Stefano na wengine wote, akina Petro, akina Filipo, wote inatimiki, tunamalizia hapo. Paulo akiwa Rumi, akihubiri akiwa huru. Yale yalimtokea baadaye hayako hapo. Sijui kwa nini, labda huyu mtu alimaliza taarifa wakaendelea, lakini Paulo alifikia hapo. Na hata katika waraka moja anasema siku yake ya kufa alijua inakaribia. Sasa amefungwa, wamengoja wamnyonge ama wamkate kichwa, hukumu ya ushuhuda wake, lakini hakuogopa. Basi funzo ni katika Kutoka 19:4 linasema, mmeona nilivyowatendea Wamisri na jinsi walivyowachukua ninyi juu, nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai nikawaleta nyinyi kwangu mimi. Ni Mungu anashuhudia Israeli. Mnaona vile niliwafanya Wamisri, na Mungu anatushuhudia. Mmeona vile nimekutendea, vile nimekulinda, vile nimekuzuia katika mambo mengi, nimekulinda na nimekuwa pamoja nawe. Basi nifuate. Tafakari ni Matendo 28:20. Basi kwa ajili ya hayo nimewaita mje kunitazama na kusema nami, kwa maana nimefungwa kwa minyororo huu kwa ajili ya tumaini la Israeli. Hebu tukifungwa, tufungwe kwa sababu ya tumaini letu katika Mungu, si katika kufanya mambo yasiyofaa. Wazo kuu ni Matendo 28:24 inasema, wengine waliamini yale yaliyonenwa, wengine hawakuyaamini. Tujue hivyo iko. Uamuzi ni wa mtu, Mungu halazimishi mtu. Sisi tufanye yanayotupasa. Na sala ni katika Matendo 28:18, na hao waliokwisha kuniuliza uliza walitaka kunifungua, kwa maana hapakuwa na sababu yoyote kwangu ya kuuawa. Yaani anasema mpaka hapo hakuna sababu. Basi tusiwe na sababu ya kuadhibiwa, tufanye na Mungu atakuwa pamoja nasi na tutafikisha hatima yetu. Tutafikisha kama vile Paulo alisema, na kazi ya mwendo nifikie mede. Tutafikia mede. Mede ni pale ambapo panafikiwa, pale ambapo ni hatima yangu. Nisikose hatima yangu katika Mungu. Tujikaze. Tumepata ushuhuda mzuri kuanzia na Stefano aliyekuwa wa kwanza kuuawa kwa sababu ya imani yake, tumaini la Israeli, kuishi milele na milele katika paradiso ya Bwana Mungu. Hiyo ndiyo tumeitiwa. Hebu tukaze mwendo, tumalize vizuri. Yehova Bwana Mungu wetu awabariki, awatie nguvu, awachangamshe, na tukila wakati mwe mmechangamka katika kazi yake na bidii. Sote tuwe tumechangamka, kwa sababu malipo ni halisi, kwa sababu aliyetuambilia ndiye mwenye mali yote. Mungu awabariki, awabariki sana.